Bosi Msela aliyoipa heshima klabu ya Yanga ni baadhi ya maneno ambayo yamekuwa yakitolewa na baadhi ya wadau wa mpira hapa Tanzania, ambapo kabla ya msimu wa mashindano ya mwaka 2020 na 2024 2025, wapo baadhi ya wadau wa soka waliotoka na msemo kwa rais wa Yanga Engineer Hersi kwa kudai kwamba ni moja ya viongozi wa sera kwa sababu tu ya uvaaji wake. Vazi la jinsi iliyochanika ndio kigezo cha kuitwa bosi msela, lakini hiyo kwake Engineer Hersi haikumvunja moyo na yeye kuendelea kushindana ili kutimiza malengo ya klabu yake. Engineer Hersi aliingia kwenye ulingo wa mapambano wa msimu 2024 2025 kwa kuanza kucheza mashindano ya mwaliko kutoka nchini Afrika Kusini, kombe la Toyota Cup. Katika mashindano yale Yanga ilifanikiwa kuwa mabingwa kwa kucheza mchezo wa fainali dhidi ya Kaizer Chiefs na kuondoka na ushindi wa mabao 4-0. Hapo ikawapa Yanga nguvu zaidi ya kuendelea kupambana, kwani kwa kuanza msimu wa ligi kuu walifanikiwa kutoa kombe ya ngao ya jamii kwa kuifunga timu ya Azam FC jumla ya mabao 4-1. Kikosi cha Yanga kiliendelea na harakati zake chini ya bosi msela Engineer Hersi Said kwa kucheza michuano ya kombe la Muungano ambapo walitwaa taji hilo kwa kuifunga JKU ya Zanzibar ya visiwa vya Zanzibar kwa bao 1-0, goli la Max Nzengeli. Katika mchezo wa ligi kuu ili kuhitimisha msimu wa ligi kulikuwa na mvutano nivute nikuvute dhidi ya watani mechi ya Kariakoo Derby, kila mmoja akitoka na mgomo wake wa kuto kucheza hatuchezi, ila ilikuwa ni Simba Sport Club Machi 7 ikaandika barua ya bodi ya ligi kuwa kutoshiriki mechi ya dabi kwa sababu ya vitendo viovu walivyofanyiwa na watani zao Yanga. Na baadaye Yanga nao walijibu mapigo kwa mtindo ule ule, hatuchezi. Lakini baadaye jambo likapatiwa ufumbuzi na kupangiwa tarehe nyingine ambapo Juni 25 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, huku mnyama akianguka pua kwa kukubali kichapo cha mabao 2 kutoka kwa Yanga. Kwa hitimisho msimu wa Yanga ikafata mechi ya mwisho ya kombe ya CRDB Bank dhidi ya Singida Black Stars, mechi ambayo ilipigwa pale visiwa vya Zanzibar, Yanga na kufanikiwa tena kutoa kombe la ushindi wa mabao 2-0. Bosi msela Engineer Hersi Said akifanikiwa kujipa heshima yeye pamoja na klabu yake kwa kukomba vikombe vyote ambavyo ilikuwa na malengo navyo, na huku Yanga ikiweza kumaliza katika msimu huu kwa kuwa na vikombe vitano ambavyo wameweza kuvitwaa kwa msimu wa 2024 2025. Lakini tafsiri ya watu wengi ambao walikuwa wanaita bosi msela ndiye ambaye ameweza kuipa heshima klabu ya Yanga mpaka sasa inaweza kutwaa makombe hayo matano kwa msimu mmoja, na huku ikiwa ni kama rekodi kwa nchi ya Tanzania, lakini hata Afrika, klabu moja kwa msimu mmoja kuweza kutwaa vikombe vitano kwa msimu mmoja ambapo hajawahi kutokea.